Kuzuia mzunguko wa pesa. Na ndio maana tumekuja hapa, tunataka mtupe nchi, kwa sababu walioko madarakani wanashindwa kufikiri, hawaoni umuhimu wa kutengeneza miundombinu ambayo itasababisha malori haya yaende haraka. Yakienda haraka maana yake nini? Yakienda haraka maana yake wanaosafirisha malori watalipa ushuru mkubwa kwa nchi, watanunua kwa kina mama ntilie, mzunguko wa pesa utaongezeka, wafanyabiashara wataona hapa mahali ni rafiki, kama alivyoongea Mheshimiwa Heche. Ndugu zangu, kwa sababu tuna watu ambao wamechoka, hawafikiri maisha yenu, wao wamekazana kugawana pesa na kuiba pesa za Tunduma, hawafikiri. Serikali ilisema ndani ya miaka 5 ina mpango wa kuibadilisha Tunduma, lakini ukiangalia malori haya, viongozi wanakripo uchumi wa Tunduma. Tupeni nchi, tubadilishe namna ya kufikiri. Mwalimu wangu mmoja alisema, ukiwa na sura nzuri lakini software ni ya hovyo, unasababisha mwili wako uteseki. Katika nchi yenye maziwa na asali ambayo Mungu ametupa, tukaifanya Tunduma iwe habu, kuwe na uchumi, tuongeze uchumi wa kina mama ntilie, wa vijana, wa kina baba. Pamekaa kimya, watu wamelala, wanaona ni mambo ya kawaida, wanashindwa kutengeneza barabara 4 kutoka Igawa ili foleni ziondoke Tunduma. Tulizungumza hii ring road ili wapite pembeni, serikali hii haisikii. Narudia tena maneno haya, nimesema na mahali pengine. Bob Marley anasema kwenye wingi wa maji ni mpumbavu tu anakuwa na kiu. Kwenye wingi wa maji ni mpumbavu tu anakuwa na kiu. Kwenye taifa lenye rasilimali kama Tanzania, kwenye taifa lenye mbuga za wanyama kama Tanzania, kwenye taifa lenye almasi, lenye dhahabu, lenye kila kitu, tumekaa tukiwa na umaskini wa kutupwa kwa sababu ya akili, kama alivyosema Wenje. Tupeni nchi tukiongozwa na Kamanda Mbowe. Tupeni nchi tukiongozwa na Kamanda Wachopa. Tupeni nchi tubadilishe maisha ya Watanzania. Kwa kuwa mkutano sio wangu,